Umekataa kwenda kumpromote.
Jennifer, mimi naenda kupromote wakina Emma wanalipwa na mimi naenda kumpromote kivipi? Hao wanalipwa, walifanya kazi wakalipwa. Mimi niende kufanya nini?
Oh, yeye na Anabeta wameshalipwa.
Umesahau pia mimi nafaa nikifanya kazi nalipwa. Hao wamelipwa eh.
Si amesema wewe uende mkiwa na Chicha mtapewa kazi.
Sio wanafanya kazi. Eh. Kwani Emma anafaa kuniita? Si nafaa kuitwa na mwenye kazi. Ala. Unajua sisi tukifanya wewe unaweza itwa na mimi. Si mwenye kazi anafaa kukuita. Ama hujui.
Cha uendi.
Na Nyako alisema uko na akaunti mbili za kuiba watu TikTok. Uko na main na backup. Kazi yako ni kuiba watu TikTok.
Aliniongea.
Ah, lakini wewe hajakutaja. Ni mimi tu. Mimi ndiye alinikanyaga.
Ah, nimeona wewe, nimeona majina wewe, Chicha, Mwiti.
Ati, Chicha na hiyo macho yake inakaa kama kengeza.
People who can't do. People who can't do without.
Anatusi ugonjwa ya Chicha. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Ngoja nikwambie, nyinyi mnatumia jina ya Nyako mpate coins. 1, Chicha. 2, Nyako, Nyakwar. 3, Boscan. 4, Mwiti. 5, Mwakio. Mimi sipo. Aya na Meririnda. Kwanza Mwakio anaitwa Mama Kuota. Na Lady Jacqueline. Mimi sipo.
Mwakio anaitwa nani?
Mama Kuota.
Mwakio anaitwa nani? Mama Kota aje.
Mama Kuota. Mimi sijui wanamaanisha nini na Mama Kuota.
Ajuza, si wewe ndio uliniambia Ajuza, ulisema Nyako amepata kazi gani?
Si kazi. Alihamia kwa Slota.
Eh. Na anauza, si ulisema na anaosha matumbo.
Nyakwar nataka nicharazo na wao. Munaona? Nyakwar nitautia vita, inakuona sana jamani mtoto wetu. Wataka nichapwelewa, wataka nichapwelewa na kuonea hivi.
Hapana. Si wewe ndio uliniambia alipata kazi ya kuuza matumbo ndio kwa maana.
Oh, unasikia?
Si wewe ndio ulisema eti anauzanga amepata job ya.
Unasikia? Wewe ndio unasema hivyo.
Na unajua alipata kazi walai. Sasa yako kazi.
Ndio maana anajaribu kuharibu mboka. Lakini alisema ati kuna gift ambaye watu wanamon na nimesikia alikuwa gift wake amesema she don't care anybody who dies after sijui mtu amekufa amewahi ni mugift.
Jenny alipata kazi.
She don't care when somebody nikwambie
Ta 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 ta.
comment section ati mtu akipata tukiongea hiyo kitu ati inauma, ati inauma, ati inauma, ati inauma.
Comment section wengine wakachanuka wakamwambia hao ni matiktokers. Ati
Haiumi mahali. Haiumi. Mimi hata ukiangalia daily ranking yangu ya 1 week upate nimetengeneza $1000. Inajaribu kukuonyesha pia wewe uko na simu unaweza ingia live pia wewe utengeneze pesa kama Jennifer. Nyako is helping you out to fish. Anajaribu kuwa open mind.
by the way anasaidia, by the way comment section hamjui. Eh, anasaidia watu how to fish.
Nyako anasaidia watu kufunguka akili, muone pesa watu wanatengeneza.
Nyinyi mnafikiria ni sisi anatukanyaga.
Na wewe pia you can make that money. So wewe unaenda kutengeneza leakage ama ni recap ama ni leaky bam, alafu unakuja kuangalia pesa Nyakwar ametengeneza ya kazi gani?
Ufungue live yako eh. Eh.
I make sense.
By the way mnajua ni venye Nyako hajawaipeleka kwa straight nini. Nyako anawafundisha how to fish kwa TikTok.
Yeah, of course. Take that chance. Fungua live. Hata sisi tukuonyesha how to fish. Ukipata manigani moja kesho unapata manigani nyingine kesho kutwa unapata.
Najua alikwambia comment section. Juu Nyako alikwambia taps inalipa.
Hata sisi tulianzanga na money gun. Lakini tukipata mtu atakiongea hii kitu
Si uchukue simu yako tatu ufungue live ujitapie alafu taps ikulipe.
Nyakwar, ngoja nikwambie, ukianza kuongelea hii kitu watu wanakuja comment ati inauma, kumbe inauma, kumbe inauma, kumbe mnafunguliwa akili, lakini si mnatuona kama sisi ni kama tunaona kama ati watu wamefunguliwa macho. If somebody is here to, kama mtu atakusupport atakusupport.
Yeah, hakuna macho.
Mtu wa kusupport wa kusupport hata akijua pesa zenye unapata.
Yeah.
Trust me.
By the way, give me the phone.
Mimi nilikuwa daily ranking number 12 juzi.
Ah.
Leo nimekuwa daily ranking tunafuatana na wewe. Si uko 61 na mimi niko 57.
Hiyo si pesa.
Sasa hii nimerudi nyuma niko 72.
Alafu
Ni pesa.
wewe ukuje hapa uende kwa hiyo Google yako uangalie sijui Nyakwar ametengeneza pesa ngapi.
Yeah, by the way.
Na yeye mwenyewe wakipata money gani ukuwa umekaa hapo chini. Hauoni kama hiyo ni money gani, ni pesa anapata hapo. Anyways, Nyakwar, kuna watu nimeona wakisema hii ni Tecno, nimeona cover.
By the way, unajua anachanua watu lakini watu hawaoni, wanachanuliwa. Kama Nyako anaweza kukwambia taps inalipa. So uingie live na utap tap alafu tap ikulipe. Unaweza chukua simu yako ya sudu jitapie ukiwa live. Alafu uende uangalie balance. Maybe utapata taps imekulipa. Kama taps inalipa, mbona usifungue live yako ulipwe na tap tap? Easy love. Mnajiogopa, mnaogopa kufungua kamera lakini mko wapi kutusi watu?
Nyakwar, nimeona mtu akisema hapana, nimeona tu watu wanasema ati hii ni Tecno, ati nimeweka cover.
Ana wacha.
Yeah, nimeona mtu amesema hivyo. Nilibaiwa na Opulent akanitumanishia Kenya.
Hebu fungua.
Angalia
Ati nilifungua live jana hadi nikafunga. Ukawachiwa na mtu mmoja.
iPhone 17 Pro Max bwana.
Ukawachiwa na mtu mmoja.
Hawa watu wanasema ati sijui ni Tecno. Tecno gani nimeweka cover gani mimi? Tulisema hakuna kuficha blessings. Nyakwar, nakuletea CX5 kesho.
Hiyo ni iPhone bwana.
Nyako utapasuka mkundu. Ulipelekanga leo 200 wapi ukinunua vitu za kupanga nguo? Na bado utasema tunajenga manyumba tujajenga.
Sa umesema
Eh?
alikuwa amesema yeye ndio hii TikTok yote yeye ndiye anaonyesha watu viatu mali ananunua.
Eh, yeye ni wa ina pandisha huyo.
Thank you B.
Pandisha huyo.
Thank you so much.
Si umpandishe.
Huyu nipandishe V. Viki karibu. Siwe ni mod, pandisha Viki. Viki, asante sana kwa live goal yangu. Asante sana. Mpandishe. Siwe ni mod na hii account yenye unaangalia nayo. Ajuza.
Nyakwar sijafurahia.
Si Ajuza wewe ni mod.
Nyakwar sijafurahia.
Hi Miss Joy. Viki ubarikiwe sana. Hujafurahia nini tena umefura?
Sijafurahia Nyakwar.
Vile nimetusiwa.
Hapana. Nimetoka Village Market. Sikuwa na bados. Nikakuja nikaingia online. Venye nimeingia wifi, nikapata nimepigiwa simu na mtu sijui Nyakwar. Akaniambia, "Jennifer, mambo poa, uko wapi?" Nikamwambia ndio naingia kwa nyumba. Hebu kuja kwa Rich World. Imagine nimepata Rich World, Rich World anapea Viki Mtanzania.
Na kwani Viki tena ni wako mtoto wetu? Inakumia nini Viki akipewa Mtanzania?
So wewe ni furaha yako.
Si mimi ni furaha yangu Viki apate mwanamke, wewe hutaki. So I after kupewa Mtanzania
Nimeenda nikaribu. Ria, ria. Nikamwambia wewe utapigwa wewe, usijaribu. Don't. Mpaka dema katoroka. Yeah.
umeharibu relationship ya Viki tena.
Nimerusha mawe huko mpaka leo ikaendiwa.
Kemoda. Kemoda si utakuja kuniua kwa hii TikTok. Tena relationship tena ukiona Pati Junior pia anapewa msichana, tena unaenda kupanda huko karibu.
Au aende.
Ukiona tena mwingine akipewa
Au aende.
Pati apewe tu.
Huyu aende huyu.
Ukiona kinywa pia anapewa msichana pia unakuwa mwazimu.
Mbona wanapea?
So ndio kwa maana Viki hataki kupanda hapo, umeharibu relationship ya Viki.
Alafu Nyakwar wanampea msichana mrembo. Ui.
Hoviland. Huyu anapigana kila kona. Hata akiona huyu anapewa demu, utaona venye analeta shida. Yaani Jennifer hutaki wanaume watongosane.
Wanampea msichana mrembo.
So uko na mpango gani na Vic?
Ah, huyu hatawahi oa.
Ala. Tena.
Ah, ah.
Nini kwa nini nakufanyanga saa zingine?
Na wewe unaweza kubali kuona akioa?
Kwa nini? Mimi unajua mimi na yeye ni kama brothers and sisters. Sasa akioa, si nitafurahi pengine akioa we unataka sioe mbona?
Hebu nikuone.
Yaani Nyakwar ulifanya mwanaume wako zuzu ametoa mate kwa mdomo na mtomba narudisha chini ya kitanda na mtomba namrudisha chini ya kitanda.
Kwani zaidi wamesikia?
Nachukuanga hadi kuma na mjazia kwa mdomo ndio akuwe zuzu zaidi. Nikitaka mboro naenda na mng'oa chini ya kitanda, nachukua kinembe na mjasia kwa mdomo, nafunika mapua sipumue. Another question. Another question. Another. Ulimroga. Hadi ananga mguu.
Nyakwara ati hakuna harusi.
Anakuanga kiwete chini ya kitanda yangu. Another question.
Nyakwara hakuna harusi ya Janambi.
Another. Harusi ya Janabi imenini wajanabi wamekosana. Boom! Viki nimalizie hii live goal yangu haki. Wewe unaongea nimegeuza bwana Zuzu na Vika ananichukulia life goal. Mind your business.
Bado kuna mali tunazumiwa.
Nimegeuza bwana kipofu ndio huyu Vika ananichukulia life goal. Bwana anatoa mate kwa mdomo, naenda na mnyambia kila kitu. Masista zako wote wamekwama nyumbani. Mandugu zako zote ni walevi. So una mind Nyakwar Janeko, umeacha kumind ya kwenyu, hata mama yako juu amekula nini. Umekuja kufocus na familia ya Nyakwar. Kijana, tafuta kazi, wacha kuoverload underwear. Umebeba ball inakaa kama mipira ya Gor Mahia. Umekuja kuaddress familia ya Nyakwar. Focus na madada zako wenye wamewacha watoto nyumbani. Mimi wachaneni na huyo bwana yangu Zuzu. Amenipea watoto warembo. Period. Yes. Another question. Sema ingine. Kwanza hata si Zuzu, ni kipofu aonangi, ni kipofu ajuza. Anakuwa kipofu na hana mguu pia ama.
Miguu zilikatika.
Juu wewe ndio ulimuona the last. Mguu zote mbili hakuna na nini tena? Because Jennifer does not complete with our community guidelines, the restriction will be removed once they are disconnected. Oh, Jennifer, wewe pia uko na restriction. Ona venye umekasirikia Vic. Ona venye umekasirikia Vic. Uko na restriction. Ona macho yake kama ya gololi. Wawachane na wewe. Wacha nikwambie Claire. Unafikiria mkiniambia mwanaume ni zuzu, ati ndio sitaenda kiwango nyingine. Wewe unabaki hapo ukiuza kinembe na 200 na Nyakwar kwa kiwango nyingine. You will never be Nyakwar. Wewe unasema bwana ni zuzu na mwenye unataja ako well, anafanya kazi yake, hutawahi msikia hata akiongea prrrr. Wachaneni na huo mtu wa move on pole pole, afanye kazi yake.
Mimi naulizanga aje Nyakwar?
Na nikitaka kumdishi nitaenda nimchukue na nimdishi.
Mimi naulizanga. Hao watu wanakaa chini wanaongelea mambo ya ndoa yako. Maisha yao inaelekea wapi? Wameolewa na wanaume wangapi?
Surely.
Wameoa mabibi wangapi? Na siku mbili wakiwaacha. Wengine wao. Ui, waliona
Mwanaume yeyote akikuja na pesa nitamdishi.
Nyakwar, uliona Best TV?
Kolosi analala na nini? Na mama ya mama yake. Si Kolo analala na mama ya mama yake, hukuona?
Huyo ndio Best TV.
Si sahi Kolo amegeuka. Kolo amegeuka hyena, analala na mama ya mama yake. Hujaona?
Wa?
Unajua ati nilisikia akinitukana leo akisema ati mimi nakuanga hadi Sam.
Eh. Eh, nilisikia kikutusi eti wewe ni handsome hata mimi. Aya, Flynn, my love. Kolo alisema wewe ni nini?
Aliniambia anakuanga hadi Sam.
Aflin nataka kupanda.
Eh.
Eti wewe ni handsome boy.
Yeah.
Ni wewe unahang ama ni mimi nahang, Jennifer?
Unajua mi nimelipia wifi leo na mi sijui mbona ina misbehave.
Comment section ni huyu Jenny anahang ama ni mimi? Hebu niwaulize. Ajuza.
Wacha niweke bundles on.
Ni unahang ama ni mimi? Na sasa ni saa 1.
Ni mimi.
So tuende tu watch ball ama u watch ball?
Mimi sikwangi fan wa ball.
Niko sasa mimi nitaenda tu kuwatch hapo kwangu.
Si Mashira amekwambia uende hiyo place yenye unafunguliwa umekataa kuenda kumpromote.
Jennifer, mimi naenda kupromote wakina Machine wanalipwa na mimi naenda kumpromote kivipi? Hao wanalipwa, walifanya kazi wakalipwa. Mimi niende kufanya nini?
Oh, yeye na anapenda wameshalipwa.
Umesahau pia mimi nafaa nikifanya kazi nalipwa. Hao wamelipwa eh.
Si amesema wewe uende mkiwa na Chicha mtapewa kazi.
Sio wanafanya kazi. Eh. Kwani Amandi anafaa kuniita? Si nafaa kuitwa na mwenye kazi. Ala. Unajua sisi tukifanya wewe unaweza itwa na mimi. Si mwenye kazi anafaa kukuita. Ama hujui.
Cha uendi.
Na Nyako alisema uko na akaunti mbili za kuiba watu TikTok. Uko na main na backup. Kazi yako ni kuiba watu TikTok.
Aliniongea.
Ah, lakini wewe hajakutaja. Ni mimi tu. Mimi ndiye alinika.
Ah, nimeona wewe, nimeona majina wewe, Chicha, Mwiti.
Ati, Chicha na hiyo macho yake inakaa kama kengeza.
People who can't do. People who can't do without.
Anatusi ugonjwa ya Chicha. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Ngoja nikwambie, nyinyi mnatumia jina ya Nyako mupate coins. 1, Chicha. 2, Nyako, Nyakwar. 3, Boscan. 4, Mwiti. 5, Mwakio. Mimi sipo. Aya na Meririnda. Kwanza Mwakio anaitwa Mama Kuota. Na Lady Jacqueline. Mimi sipo.
Mwaki anaitwa nani?
Mama Kuota.
Mwaki anaitwa nani? Mama Kota aje.
Mama Kuota. Mimi sijui wanamaanisha nini na Mama Kuota.
Ajuza, si wewe ndio uliniambia Ajuza, ulisema Nyako amepata kazi gani?
Si kazi. Alihamia kwa Surota.
Eh. Na anauza, si ulisema na anaosha matumbo?
Nyakwar nataka nicharazo na wao. Munaona? Nyakwar nitautia vita, inakuona sana jamani mtoto wetu. Wataka nichapwe leo, wataka nichapwe leo na kuonea hivi.
Hapana. Si wewe ndio uliniambia alipata kazi ya kuuza matumbo ndio kwa maana.
Unasikia?
Si wewe ndio ulisema eti anauzanga amepata job ya.
Unasikia? Wewe ndio unasema hivyo.
Na unajua alipata kazi walai. Sasa yako kazi.
Ndio maana anajaribu kuharibu mboka. Lakini alisema ati kuna gift ambaye watu wanamon na nimesikia alikuwa gift wake amesema she don't care anybody who dies after sijui mtu amekufa amewahi ni mugift.
Jenny alipata kazi.
She don't care when somebody dies.
Imagine aliongea hivyo hata mimi nikamshangaa. Aliongea hivyo kwa death nikashangaa hata mimi. Sikujua atatoa kitu kama hiyo kwa mdomo yake.
Ai, hizo vitu aliongea mpaka mimi nikaomba. Unatakaje? Hizo vitu aliongea mpaka nikaomba, nikaambia kila mtu mwenye amewahi niletea rosi moja, amewahi kuja kuniangalia, amewahi kuja akanipea mpaka hata kama si rosi sasa nimewahi nitapia. Mungu amweke. Mungu amweke, Mungu ampe nguvu ya kuishi to witness God doing.
Maana unaandika uongo na ni ukweli tu alisema.
Mpaka niliomba hiyo siku.
Maana watu wanasema ni uongo, Jenny.
Ai, ni ukweli nilipata na hiyo recording.
Si tuna.
Ni ukweli. Ah bwana, uongo gani?
Hata mimi nimepatana na recording akisema hivyo.
Iko recording is recorded. Hata ni vile sikuisave. Sisavingi vitu zenye hazinihusu mimi. Na savingi vitu zangu.
Ni ukweli nani iko kwa recordings alisema.
Wachana watu wanasema uongo.
Alisema wenye walimkosea. Wacheni kuongea maneno.
Tulikuwa na Chicha leo.
Tumewacha.
Tulikuwa na Chicha leo nikamuonyesha recording akarusha simu yangu na huo karibu ipasuke.
Chicha unajua alisikia Nyako akisema aje macho yake yako.
Na unajua Chicha hapendi kuguzua mdomo yake wewe.
Alafu anapima hadi mdomo ya Chicha. Na venye Chicha pendangi hiyo matusi.
Hapendi kuguzua mdomo yake.
Unajua Nyako anatusingi Chicha na ugonjwa yake kila siku. Hiyo ni hiyo ugonjwa yake atakangi kutajiwa nayo.
Mlimtukania gari, unajua sasa hii gari yenye naendesha Chicha. Tumekuja na gari yenye tulienda na Chicha Village Market. Yaani gari nyakuwa hadi ukiweka miguu hivyo si kama yangu venye nakufinyanga mbele. Unaweka tu hivyo, unaweza kaa hivi, unaweza kaa hivi.
Si alikuwa anataka kupeleka Bravin, amepeleka Liam.
Walikuwa na kina Liam.
Amepeleka
Tulikuwa huko. Nilikuwa nimepeleka Liam pia.
Chicha anaendesha gari poa sana.
Walikuwa vile. Ako na legacy bwana.
Kwani Chicha ni mgonjwa?
Legacy. Subaru.
Legacy ni.
Legacy. After kila mtu anamkanyangia gari yake.
Ako na gari poa sana niliona.
Kila mtu gari ya Chicha, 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 gari ya Chicha. Mungu boom akamuinua mara moja. Chicha na kuanga mgonjwa.
Amenunua
Hiyo kutetemeka haikwangi nini kupenda kwake.
yeah.
Si unaona venye nakanga mpaka macho moja inajifunga. Haikuwahi kupenda kwa Chicha, haikuwahi kupenda kwake.
Alafu atakangi hiyo matusi.
Apendi. Apendi.
Nyako amemzoea hivyo.
Na ukitaka kumuwin, unahata ukitaka kumtoa kwa game, muguzie hiyo macho ama mdomo. Atatoka kwa hiyo game aende.
Anawacha game. Harusi hatuna.
Nyakwar, mbona unipei update za harusi? Harusi iko ama haiko?
Jennifer, mimi niliona kama wamewachana usiku. Sasa sijui.
Ama ilikuwa clout chasing?
Mimi Janabi aliniambia eti huyo msichana ashiki simu zake.
Na si nimepatana na rekodi ingine, kumbe vitu zinapeningi tu, nilikuwa nimelala. Nimepatana na rekodi ingine eti alikuwa analia kwa live.
Usiku.
Lakini wacha nikwambie, mi naona ni kama wanataka wa convince watu hakuna harusi and then wa surprise watu boom, au kakifungua live.
Hata mimi naona hivyo. Anaweza tudanganya, si ndio?
Hii sidhani wanataka waone, wanataka waekelee Cindy alienda ushago kwenda kuwaroga ndio wakosane. Hiyo hivyo ndivyo wanataka. Hivyo ndivyo wanataka. Juu Cindy alitoboa siri, sasa wanataka walete clout ya kuleta, na najua hiyo kitu yote imepangwa tu pia na hiyo tu hiyo kitu. So wanataka walete kitu ya kuonyeshana Cindy alienda ushago kwenda kuwaendea kwa huko kwa waganga ndio waachane. So watu ndio watukane Cindy alafu wafanye wedding. Hiyo ni kitu imepangwa. Hawajaachana. Juu Cindy aliharibu mboka. So wenye aliharibu mboka wanataka sasa walete hiyo kitu ya kufunika.
Wacha tungoje tuone basi.
Haikuwa mboka.
Charlie msaidie hiyo slippers za white.
So wataka waekelee Cindy. Sasa tunaona sasa kila mtu anasema ndio maana Cindy ako nyumbani, ndio maana Cindy ako nyumbani, ndio maana hata kama ameenda tu kufanya vitu zake tu, ndio maana Cindy ako home, ndio maana Cindy ako nyumbani, ndio maana Cindy ako nyumbani. Ndio waekelee Cindy hiyo mzigo. Najua hutaki hiyo story, juu wewe ndio mother in law. Olundi Guoki nini? Utaki nikupee hiyo story juu unajua wewe ndio mother in law.
Nasikia
Kuja hapa nikupee story. Ala, kwani wewe ndio unaolewa? Sikia venye ushaanza kujimind your own business, akileta hiyo simu.
si mimi naenda tu kukula nini pilau.
Kuja hapa. Najua wewe ndio mother in law.
Sasa nimekosea, ninaongea na bra.
Unalenga nini?
Unasema nini Jane? Nilikuwa naongea na Bravin. Unasema?
Mbona unalenga?
Siongee. Mimi si nilikuwa naongea na mtoto, sema.
Nyakwa nimeona dinging.
Dingenyi si leo ni weekend ako home. But siku hizi atusalimi sijui mbona.
Mimi nilikujuanga kama utakangi kitu unaanzaga kuleta story ingine, topic ingine, story zingine, mambo zingine kama utaki mtu, utaki hiyo story. Nakujua Nyakwar 100%. Yaani nakujua 10 to 10. Kama utaki kitu hata unaweza jifanya mpaka suruali unaweza jifanya mpaka suruali imeanguka.
Ati ukinipatia mshene, ati ukinipea mshene nafanya nini?
Nimekwambia unaweza jifanya mpaka suruali imeanguka kwa balcony uiendee na kujua.
Nyakwar Nyakwar kama hataki kitu.
Kama utaki kitu.
Jenny, nyamasa, nyamasa. Wewe unapiga kelele kwa nini? Nani amekufanyia makosa? Nimewasalimia.
Dinging,
Amutu.
dinging, dinging, dinging,
Jemo
dinging.
anarejea. Unataka kungurumishia. We Dingenyi si tuongeleshe.
Wewe Viki wacha kunichokonoa.
Kwa nini? Ni nani ukweli umejamia Viki? Viki, mbona unapata Mtanzania mzuri kushinda Jennifer na Jennifer anaitwa na Colette, yeye anakaa kama buda boss. Ana naona huyo Mondi hapo. Mondi, wacha kunichungulia mimi, silali na wababa wenye wanakufa kesho. Tafadhali.
Ako hapo kwa live yako Mondi.
Umezoea kukulala na umezoea kulala na wamama yenye mama ya mama yako ndio unalalisha chini hata uoni aibu. Kijana mdogo analalia nyanya ya nyanya yake.
Ati Opulent anasema huyu Mtanzania ni mrembo sana.
Ha?
Opulent anasema huyu Mtanzania mutaki ni mrembo sana.
Huyo msichana siwache nani aoe tu. Vic akitaka kudate date tu.
Hey, hapana. Hey, hapana Nyakwa utateseka yake.
Na wewe sasa mbona umekanyagwa na Collo, umemfanyia nini?
Mimi nilikujia katikati yako.
Ulitype kitu. Na wewe ukionanga Collo anacharaza usiende kuwatch. Mimi si watchingi hata nikikutana na recordings napita.
Ah, nilikuwa kwa live yangu mimi nilikuwa maokoto. He, mimi nimeokota maokoto usiku.
Aya, umefikaje ranking?
Si ujaona mimi niko kwa D ranking.
Sikuoni kwa ranking. Uko namba?
Eh,
Uko namba ngapi?
mimi niko kwa ranking bwana. Niliacha nilikuwa 54. Sijui sasa nilirushwa ngapi.
Una invite Mwakio.
Kwani hutaki mambo zake?
Ah, Mwakio tuko sawa, hawezi ni kama ako busy, si amelala online. Mwakio siku hizi ananga maneno, imagine. Amekuwa mzuri sana.
Ah ah, jalala online. Ni kama ameenda kufungua live yake.
Tulikaa na wao na kina Geoffrey mboka ikakuwa mbaya usiku nikawawacha na Geoffrey.
Niliona Steve Nice alikuja akusnipia na ile kitu ya Forever Rosa.
Eh, akikujanga nikimwambianga live goal ananichukulianga moja anaenda.
Geoffrey kuongea.
Hmm? Alikuwa na huzuni, akakuja tukasema ule mama na Mwakio. Ati wewe ulitusi hadi Rose. Eh, Geoffrey aka DM Rose. Rose alikuja akamwangushia gift ya 56K.
Bongo.
Walai. Tulimwambia hebu ona venye Rose sahii anachafua mali safi sasa ulimtusi. Akasema yeye na Rose wako friends. Eh, Rose alimtumia sijui ni Lion na mtoto usiku.
Jana usiku.
Eh, huyu bado ni rafiki yake.
Na ndani nguchi yako.
Sasa mimi si nitakuuliza because Dangusi pia ni kama amekuacha. Yaani Jennifer una date one week. One week Jennifer wewe unawachananga na mwanaume kabla mumit. Unajua mambo yako inanishangaza. Dangusi tena unajua sahii hatumsikii.
Na ndani nguchi yako wapi?
Eh. Na uko na namba yake. Si uko na namba yake?
Nyakwar, kuna msichana kuna chai ya ule demu mwenye alitukanyanga. Unajua nani?
Ah.
Ule demu alitukanyanga anaitwa Vithem Peters.
Demu gani mwenye?
Sasa, nani alifukuza
Ule demu
Si ako wapi mwenye ako nayo chai?
Dengeni? Nani alifukuza Dengeni?
Huyo queen anacheka hapo chini.
Kwani situpe chai.
Amefanyia Queen nini?
Ni nini iliangusha Jamu?
Hana network.
Kumbe alikuwa kama mfanyikazi wake huyu demu.
Eh, uongo.
Eh, alikuwa ameajiriwa kwa klabu kwa wines.
Eh. Wine si yake tena.
Nimesikia huyo demu ananyonga mpaka na mwiko.
Si ananyonganga hadi na television.
Niambie Chicha.
Anaitwa na Monix. Guys, follow Monix. Monix ni ule wetu wa unga, sometimes unamfollow Monix. Kuna Ruth. Pat Junior. Pat Junior naye tumezoea. Pat Junior. Pat Junior si unmute. Umeogopa?
Sema.
Ni aje?
Poa poa.
Uko salama?
Yeah, niko busy, niko job.
O sawa. Huyu naye atakanyagwa na Faith. Nitakutetea. Ajuza Faith akikanyaga nitakutetea.
Kisha huyo demu.
Hebu mpandishe, siwe ni mod. Siwe ni mod.
Si alitucharaza.
Eh, huyo dem pandisha atupe chai.
Nyakwar hujawahi ona Putin?
Na unajua Putin huwa anapia mchana saa kama hii. Usiku huwezi muona.
Putin hajawahi kuja hadi kukusnaipia ama kupita kukusalimia.
Anakujanga ananisnaipia mchana.
Serious.
Eh.
Alikuja lini mwisho?
Hata hajamaliza one week. Amenisnaipia lini?
Sasa Jennifer, unaenda kupigana huko unaniacha kwa vita peke yako.
Hii wiki nilikuwa nacheza na Chicha akanisnaipia.
Ah, kumbe huyu ni Queen of Smile ni nani? Ah, nilikuwa fikiri ni Queen ule mwenye ako na chai ya huyo Evelyn Peters. Ah, kumbe huyu ni Giti.
Oh, ulikuwa unataka vita za nani? Mwa, umeniacha kwa vita huko nilikuwa nakutetea alafu unaniambia ng'a. Jenny,
Tena.
Nyakwar, huyo nimempata kwa vita akipigana nikamtetea, sasa yeye ameniacha huko nikipigwa vita peke yangu.
Huko penye Vika alienda kupata msichana huko.
Wacha ni mute, wacha ni mute Nyakwar, muulize si yuko hapo.
Unatetea yeye kwa nini? Mbona hataki Vika aoe? Vik si wake.
Tu is a family man. Vic ni baba yetu. Sis, mimi, Miss Joy, Opulent. Kila mtu ni baba yetu sisi. Wow, watu nimetaja.
Sasa hutaki aoe.
No, hafai kuoa.
Na Dangushi unataka aoe.
Aki huyu ataoa nani sasa?
Chicha amefika nyumbani, si ameenda kwa ball.
Chicha navaa Chicha nini? Amesema anaenda hivyo na J ya Osops. Chai, si huyu mwenye ako na chai.
Mulienda na gari yako ama mulienda na gari yake?
Huyu mwenye ako na chai anaitwa Queen of South, lakini ana si geti. Ni dem anajiita Queen of South. Na Daviski, je, Daviski si ako na bibi na watoto.
Na si unamjua?
Kwani nyinyi mnataka mwanaume mwenye ameoa?
Hapana, sio mimi.
Daviski is married. Hello?
Wololo. Ni yule mwenye
Mumeshinda mmetype Daviski, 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 Daviski. Daviski is a married man. Ala?
Jennifer ni yule ako na bendera ya South Africa sijui ni ya Nigeria, si ni huyo dem?
Eh, huyo.
Ninamjua. Ah, mpaka ngoja nijaribu kumshare.
Daviski is married. Kwani mnataka aoe mara ngapi?
Shani kuja.
Wacha nijaribu kumshare. Nimemjua ni mgani? Nimemjua.
Eh, huyo, huyo.
Nyakwar ako na bendera sijui ya South Africa sijui na wapi, mpaka nikamuuliza mbona ulichukua jina yangu?
Eh, huyo.
Nakumbuka huyo dem ni huyo. Hebu mshare. Hata mi najaribu kumshare, wacha nione.
Unajua hii TikTok hata nikicheza na mtu mi wanafikirianga mi tuna hata nikicheza hata nikijogo na Pat
Mtu si alitoka TikTok, mimi simuonangi, anakuanga lakini
Nani?
Junior ni uzuri wanaume wote wa TikTok wale maodogu wanga wana lad Same landing kwa Jennifer.
hatujawahi tuza pesa.
Wanafikiria he, huyo Jennifer ashachukua. Oh, huyo Jennifer ashachukua. Oh, huyo Jennifer ashachukua. Oh, huyo Jennifer ashachukua. Kuna wale watu wanaume, mimi I have good connection with men. Wacha nikuambie kitu moja, hadi kuliko wanawake. Ni ukweli Nyakwar, me most of people friends are men. Ni wanaume. Mi hadi mostly those people I talk with ni wanaume.
Uongo wa TikTok. Inge wewe upendangi, inge utakangi wanaume.
Ni wa TikTok si wanadanganyanga ngati wa TikTok.
Uwezi rafiki ya wanaume kwa inge.
Hata sio wanawake pia Jennifer nanga.
Mi nasema hapa TikTok wale wengi
Ah, huyu si rafiki ya wanaume, maybe kwa TikTok. Inje anafanyanga tu kutusi wanaume. Ndio hii.
Ndo amuogope wasimfuate.
si kunitongoza.
Sina.
Wewe una
Ah, Inje anafanyanga kutusi watu.
Hapana Nyakwar, unapiga mtu. So unajua tu mdomo yake, unajua tu nikifuata Jennifer unaogopa yani nikifuata Jennifer atanianika. So she's okay.
Yeah.
She's okay.
Kwanza unasema nani amelad? Watu wanasema nani amelad?
Hata mimi nashindwa.
Mimi
Amelad, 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 amelad.
Ameland, nani ameland?
Ah, ndio huyu hapa nani Jennifer, Queen of the South, ako na bendera ya South Africa na ngoja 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 nimtumie, ngoja ndo huyu. Ngoja Jennifer, ngoja. Ngoja ngoja kidogo kidogo.
Huyo Nyakwar huyo ndiye ako na chai yake, chai ya James.
Nyakwar, mimi ni moderator ama si moderator huku? Ai, niko na ile account.
Si kwa hii account.
Huyo
Hebu ndo huyu amefika, amefika ndo huyu Nyakwar amefika.
Wewe ni mod kwa ile ingine.
Ndo huyu amefika.
Ambia Jennifer mpandishe.
Huyo ndiye alikuwa ameajiriwa na nani na Fidem Peters.
Ndio huyu
Amefika kwani ako wapi mimi simuoni?
yuko hapa, angalia nani ya comment ya Zabri nini Zabrina Frank.
Si Jennifer ni mod, si Jennifer mlete.
Hey, Nyakwar venye huyu mama ametutukananga kwa TikTok yawa. Yaani hey, Nyakwar.
Mlete tu tusikie anasema nini huyo mama.
Ndo uje nani Nyakwar, si mchukue. Ah, mi ningemchukua lakini si ndo huyu.
Ni mama mgani huyu?
Enda kwa comment section yawa.
Hakuna mtu anaitwa Queen hapa wewe Jegeti. Hakuna mwenye ametuma request. Hakuna. Si Queen, hebu tuma rose moja. Hebu nione kama ni huyu. Anaitwa Queen nani Jennifer?
Itangwa Queen of South.
Alitutusingi.
Hey, nani hapana hajawahi tutusi. Thank you, hajawahi tutukana.
Si Faith ndiye ametutusi. Aleta hiyo chai hapa ya Faith tukunywe.
Eh, Faith ndo alitutukana kweli kweli. Anaogopa. Huyu ni kama anaogopa.
Ameandika hivyo anaogopa.
Huyu ni kama anasema ni kama anaogopa.
Kama ni mtu apendi chai anaogopa. Na hiyo ingine alikuwa anaambia nani? Wewe ulisikia akiambia nani hiyo story?
Si ni mimi ndo alikuwa ananiambia. Thank you, thank you so much. Nimekwambia
Eh. Niambie.
alikuwa amenipigia simu and then nikasema nikifika kwa nyumba nitampigia simu. Sasa na yeye anaogopa kupeana chai.
Eh. Thank you star. Anaogopa kupeana chai. Ulikuwa umesunga muita.
Si mimi alinipigia simu nikiwa huko, lakini hatukuwa tunaelewana vizuri. So nikijua hao nikikuja kwa leo hapo nitamjibu.
Na bado ako na wine ama aliachana naye?
Aliacha job. Ameniambia hadi kulipwa kwenyewe ilikuwa shida. Alikuwa anamlipanga 500 pa sijui per day. Wewe chafua nyumba kabisa.
Si ni ule mdem, huyu mdem mwenye alikuwa anafanyia Faith Peters kazi ama?
Eh, unamjua kumbe?
Eh, si ashaisema eti Faith alikataa kumlipa.
Ni huyo.
Ama huyo ni mwingine? Lakini Jennifer, unajua pia wasichana wa kazi wanadanganyanga. Unakumbuka Kola alidanganya watu eti mimi silipi wasichana wa kazi.
Eh, nimesikia akisema anakuja kuwaletea wasichana. Wewe mko na mali safi na waletea wasichana wakazi wenu wenye hamjalipa.
Ati?
Mpaka nikajiuliza ule msichana mwenye ulifuta nilimpata juzi hapo aikunywa energy. Kuna mtu anaweza kuja kunywa kwa mtu mwenye ako na deni yake hapa kwa job yako.
Kwanza huyu msichana nilifuta kazi anakunywa kwangu. Hata sasa hivi ako kwa baa yangu anakunywa by the way.
Mimi bayangu tangu nifungue nimeandika wasichana wawili, Jennifer, ama ni wawili ama watatu? Wawili, si ndio?
Wawili.
Na huyo mwenye alienda baada anakuja ananipromote pombe. Sasa yako na nani huyo mwenye alipwi?
Si mwacha hapo juzi waikunywe Hennessy jamani.
Mimi nikae na pesa ya msichana laana zinifuate.
Energy, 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 energy.
Ulimpata huyo mwenye alikuwa anakunywa Hennessy hiyo siku. Huyo si ni yule mdema ametoka job kwangu juzi.
Sijui pia mimi nichukue gari.
Unajua Jennifer, unajua Collins anaonanga ni kama anaweza niangusha kibiashara. Do you know siku hizi tena ameanza kurudi kwa hiyo mall na kuanga na kujanga.
Alikuwa amekuletea gari uone.
Si hata wewe uliniambia, ni wewe uliniambia Tikola amekuletea gari uone.
Ndio ukuje umsifu. That's how enemies do.
Na hata hiyo gari siku hata salamu ya Mungu. Hata mimi hata nilimpita kama upepo. Mimi hakuna kenye naweza.
Lakini hebu niwaulize, hebu nikuwaulize nyinyi watu. Mbona mtu akifanikiwa ndio wivu inatokeanga?
Mbona?
Wakati mimi nilikuwa nawajua na Collo, nyi wote hamukuwa mmefanikiwa nyi wote. And you people, you are good. Lakini ulikuja ukaenda hiyo kazi yako, ukaeka
Jennifer, si hatukuwa tumefanikiwa. Mimi ndio nimeleta Collo TikTok. Mimi nilikuwa nacheza game kutoka kitambo, nilikuwa nagiftiwa. So mambo na kufanikiwa, mimi si ndio nimeleta Collins TikTok ama ni nani? Mimi ndio nimefundisha Collo how TikTok works. Ni venye yeye aliingia TikTok na njia mbaya na kiburi kuambia watu I'm not a beggar and I will not tap the screen. Sijui nini nini nini, akaingia kwa TikTok na anaserve chai. Sasa the more anaserve chai, sisi tunaendelea kutap the screen. Akaenda amefaulu kusimamisha make. God pia akamcreatea makende futi 10. Makende yake ikaenda up inafurahisha wamama yenye nyanya ya nyanya yao. Ni mtu mwenye Mungu amekupatia msichana Mkikuyu mrembo, lakini kinembe yake haiwezi mtosha. Unasikia? So hakuna competition. Na unajua nini? Unakumbuka wakati nilieko hoteli, alikuja akiwa na kamera. Hii ndio hoteli ya Nyakwar, hii ndio baa ya Nyakwar, hii ndio nini? Hii ndio nini nini nini?
nakumbuka na hata ukimpeleka hadi ukimpeleka police station akipiga magoti kwa police station.
Hiyo siku.
Lakini mimi nimefanya.
Na unajua hata nikitaka sahi kumsuu, ninaweza msuu bado venye anaambia watu Nyakwar amegeuza mwanaume maana mguu na mkono na anamwaga mate kwa mdomo. Hiyo nikitaka hata kumsuu huyo kuja na huyo mwanaume mwenye anatoa mate kwa mdomo. Jennifer, ni venye huyo jamaa ni venye aliniblock kwa simu. Hebu upige uone kama anashika simu yako.
Ati Nyakwar umegeuza jamaa anatoa mate kwa nyumba.
Unajua naweza msuu na nipigie huyo jamaa, wewe umpigie umwambie akuje police station.
Lakini huyo mtu mwenye anakuanga anatoa mate kwa nyumba umevunja chini ya kitanda kwa hivyo mwenye simuwezi muona.
Wacha hata hivyo, ni venye simu yangu kwake ingi. Ingekuwa inaingia ningemleta online leo. Nimwambie nataka uambie watu kama wewe ni Zuzu.
Simu ya nani haingii?
Si yake ile siku tukitest, uliona iko inaingia.
Hajawahi kuwa ni block.
Hajawahi.
Uongo.
Hajawahi ni unblock. Kana nilikuwa nataka kuambia umpigie.
Ala,
Hajani unblock bado.
nipigie. Nitampigia.
Ati?
Nitamcall.
Hebu mpigie leo because alikuwa akupeleke mahali nilisikia hivyo.
Na kunipelekanga.
Mpigie tangu ile siku tupige nikapata ameniblock. Hajani unblock. Lakini nikitaka kumfukuta nitamkuta tu.
Sasa ni nini ya maana leo iko?
Steve, Steve, niko na life goal hapa. Wacha niongee na Steven. Niko na life goal hapa Steven.
Steven mgani?
Mimi nimeita Steven.
Steven?
Sikuongeleshi. Steven, niko na life goal ya Kitling. Unaweza nichukulia Kitling moja?
Steven?
Naongea na Steven. Anichukulie life goal. Mbona unashtuka? Sifai kuongea na Steven.
No, Nyakwar niko na depression, achana tu na mimi.
Asua, mimi naomba life goal. Unacheka nini by the way? Ama Jennifer nikuje huko kwako, niko na stress. Nikuje huko kwako na nipeleka out.
Nyakwar hata mimi niko na stress. Nyakwar jana nilikuwa na mtu amerudia baby mama wake.
Amerudia baby mama.
Mm.
Mimi naye si baby mama. Mimi naye huyo naye alikwanga tu ameoa ndio kwa maana ameniblock. Baby mama, baby mama.
Ushai God.
Lakini Jennifer, mwanaume mwenye akusaidia, we unaweza maybe unaweza sikia uchungu. Comment section mimi if a man cannot help me. Mwanaume hawezi nilipia fee. Mwanaume hawezi nilipia rent. Mwanaume hawezi nipea chakula. Haki hata huo mwanaume hata ani block 10 times siwezi niuma. As long as a man cannot do anything to me, that person is motherfucker. Hata iniumi, hata kuwe zuzu ama kuwe zombie. As long as you cannot help me. Ninyi endeleeni kupiga kwa mambo na family. Hii ni TikTok. Na TikTok tunawaletea kenye mnataka kuona mbele yenu. Mbele yenu nitawaletea Pondi na Bravin.
Sikia venye comment section inasema ati turu turu turu.
Kenye mnataka turu. Si ndio mwanaume mwenye anisaidii? Huyo siwezi ita ni mwanaume, I swear. Comment section ni asol nilipe fees. Ni asol nilipe rent. Ni asol nipe watoto wangu chakula. Alafu niko na mtu. Aya, hapana Jennifer. Hiyo hapana.
Nyakoreri hata huyo mtu akue tu hapo kwa nyumba tu akutoange tu nyege. Juu sasa hii maisha nani kuna
Sitaki hata hiyo nyege ikae, nitachukua nini? Hata nitachukua Christmas tree nijidishi nayo. Wacha tu ikae Jennifer.
ala.
Kuna vitu zingine mtu hawezani. Si anakutoa nyege. Si, nyege inatolewa na mwanamke mwenyewe ana aendi kazi. Mimi niko busy, watoto huku huku huku, nitakuwa na nyege saa ngapi? Wewe maybe uko idle ndo kwa maana unaiva kama paka. Kuna different ya mwanamke wa kuiva kama paka juu umeketi tu unaletewa kila kitu. Wewe hadi unaweza ambia bwana yako si unipe leo haki natamani because you are very idle. Sasa hata most men enda kwa club, wanaume wanakaanga peke yao, na wanaume wengi siku hizi hata wana haja na wanawake kama mmoja wasoma. Mwanaume ako busy kutafuta pesa yenye hata hiyo hiyo mambo na kulalana, hata siku hizi watu wanaenda ni kama wanasahau. Ni vitu hata sahii ni watu wajinga na wanafikiriana kulalana kwa kichwa yao. Mimi mtu kama mimi nilale kwa kitanda nianze kuambia kijana wenyewe hada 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 hada
Ah, ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza, kuna mtu amesema aje eti nyege ndio watu oi watakula ama wanawake wengine.
nini? Eh.
There are some women who don't depend on men, okay? We have worked hard, we have worked hard, we don't depend on men.
Tuambie Jennifer, hebu ongeza volume.
Hata mimi sahii nikienda kutafuta mwanaume ni wa kunitoa tu nyege peke yake. I don't need his money.
Eh.
Ya kazi gani? Mimi nataka tu mwili yangu inyooke na nirudi kwa nyumba kama niko sawa.
So wewe nao
Hadi nikirudi nikikuja kufanya game 6 feet, mwili haina stress. Uko tu hapo ati watoto watakula nini? Kwani una depend wanaume wa kulelea watoto wako at your age? Bado akili yako inafikiria mwanaume na kulelea watoto wako. Wewe ndio uko nyuma na maisha. See we fuck with it.
Jennifer.
Mimi Nyakwar at my age, relationship ikinilemea, I just do fuck with the benefit.
Geoffrey amekuja kukuomba msamaha. Geoffrey amekuja kukuomba Geoffrey anataka
Naingia Tinder.
Ai.
kukuomba msamaha.
Nyakwar, Nyakwar, ngoja usikie.
Hai, daktari, nitumie pesa.
Naingia Tinder, natafuta mwenye ananifurahisha, naenda narudi kwa nyumba.
Wewe kama umepanda hapa juu kuomba Jennifer msamaha, omba yeye msamaha.
Naenda Instagram napata
Achana na mimi.
Takataka hii mi nakaanga tu dunia yangu. Ai.
Ajuza, umesema kutoa nyaga ni hujaelewa. Ako na depression. Kwani Geoffrey ameingia tena umenyamaza? Geoffrey, ungejua penye umetoka Jennifer kwa roho. Hata ungepanda mali yako. Umemtoka kwa roho kabisa, hata usiwahi panda mali jeni yako haki.
Mtu anasimama anaambia Daviski aingize mtoto wangu chupa kwa nini? Kwa mkundu njia Daviski ukataa kumpea lion. Who does that?
Alimwambia hivyo.
Ndio.
Aliambia Daviski ama alikuwa anakutusi wewe.
Aliambia kwanza Daviski ukuje Kenya, uchukue mtoto wa Jennifer umweke chupa kwa mkundu ukongere.
Eh.
Huyo Daviski ndo atakuja nimpee kuma, si mtoto wangu. Okay? Thank you. Daviski is not a gay like you.
Atombo mkundu.
Enyewe Geoffrey, na unajua leo ni kama ni mlevi. Leo ni Saturday, atalewa hadi asubuhi.
Unajua after ile matusi ya Cindy mimi nilitoanga mtoto wangu kwa maisha ya TikTok kabisa. Ushaiona Liam?
Hata Pondi pia hataki kamera, ni mimi namlazimishanga.
Sijawahi leta mtoto wangu kwa TikTok.
Hata leo nimeambiwa na comment section Kola ametusi ya Pondi.
Na mimi naambianga watu naambianga watu kila siku.
Na kweli Jenny, Apondi naye anakwanga amefanyia watu nini hata kujangi online.
Mi naambianga watu hata kama mi nimekukosea design gani.
Leo nimesikia pia Kola ametusi tena Pondi leo. Apondi anakwanga amefanyia nini comment section? Nyinyi naye mnateteanga Pondi najua. Mali mingi sana mkionanga Pondi anakanyagwa mnasemanga no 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 no. Na leo Kola anamtaja juu amefanya nini?
Eti hiyo nyumba najenga, eti nimalize kujenga, eti mamangu ati akufie ndani. Me I play a living God.
Ati hiyo mabati imporoke.
Mimi na mimi ule Mungu naombanga, ndio maana vitu zangu zinaendanga nywe. Hakuna kitu nishawaiomba Mungu ikanilemea. Hakuna. Nikiambia Mungu nataka nimalize nyumba ya mamangu na 2 months, ndio hiyo. Hata sijalia kwa TikTok, sijapiga duru, ndio huo mama kwa nyumba ya mawe yenye haijawahi onekana kwetu nyumbani.
Ati ni vile Pondi ni mrefu.
Nyako ati mabati ifanye nini? Akiwe.
Ati mabati poromokea mama Jennifer
Guy, nani alisema hivyo?
Geoffrey. Ati mabati Jennifer akimaliza kujenga mabati ende kaporomokea mama yake ndani.
Guy alisema hivyo.
Eh. Si ndio?
Kwani Jennifer amefanya na Geoffrey?
Walikosana juzi, hata mimi alisema mama yangu amefura anakaa buffalo. Na hii mwaka anaombea mama yangu akufe na ule brother yangu alifura hapa akufe. Alisema mkiona mama mkona mama ya Nyakwar na mguu yake inakaanga buffalo.
Alisema TikTok kuna kaburi ngapi? Tatu.
Tatu. Eh.
Yangu, ya Nyakwa na ya Mwiti.
Guy,
Tutakula michele.
Alisema mama yangu aenda kufe. Brother yangu akufe hii mwaka. Mama ya Nyakwar ameanza kufura kama buffalo.
Sikia.
Na si ndio huyo amekuwekea mene sikia.
hebu nisikie. Hebu
Oh, wacha kwanza ni disconnect hii simu ingine.
Guy. Geoffrey, kwa nini unasema hivyo haki?
Huyu best yako mkanye leo ni mlevi mene.
Ndaongea naye sasa, huyu amezidi.
Sikia.
Huwezi ombea wazazi wa watu wakufe haki.
Eh. Aki.
Hebu
Hiyo siku aliongea sana.
Nataka uende uingize mtoto wa Jennifer Mboro hivi. Jennifer apige nduru. Ndiye ajiulize kwa nini anadate watu online bila kuwajua. Unadate watu online bila kuwajua. You will cry. Mark my words. Angalia hiyo klabu umefungua watu wanakunywa huko. Mimi naweza kuja huko nikunywe na utajua kama ni mimi. Huyo mwenye ameingia hapo atakuwa ameangalia hao watu wanakunywa hapo, anawawekea madawa au watu wanakufa hapo, unawekelewa kesi kubwa, unafunga ba. Ask who I am kutoka Facebook. Mimi ni hatari kwenye rango. Uliza watu, uliza akina nani wenye area wenye walikufa US. Uliza watu walikufa wakazikwa Lang'ata. Unanichezeanga? Uliza watu wa Facebook watakwambia.
Hiyo ni Daviski anaambiwa kuja tombe mtoto wangu.
Unasikia? Not funny, manyasha. Mtoi wa Jennifer alipiwa kale kama mama kake Kenya anajengea kasiko kwa hiyo nyumba ichaisha.
mm. Mm.
Network yake ilikuwa inaniuma shida.
Yes. Nimeanza kiburi.
Ni mamangu naye hawezi kufa haraka. Mamangu is very young. Mamangu hawezi kufa haraka mimi.
Mm.
Namswear.
Wacha tu hivyo, it's okay.
Mimi nasuya anakuanga hivyo.
Yeah.
Alafu hii TikTok mtu mwenye hawezi hata peleka mtoto baby class, unapata mwanaume Amewacha hata bibi yake peke yake hawezi hata maintain.
Unajua ati mtoto wangu ati akuja repiwe eti juu ya kudate wanaume TikTok. Mimi sio sister yake. Mimi hata nikitombwa niende nitombwe na huko nilale na huko nikitombotombo. Haidhuru mtu kuma ni yangu nitaitumia vile nataka. As long as mimi sijakuja kuambia watu ati nilifanyiwa, nilibakwa, nilifanyiwa.
Kabisa.
Ninadate watu TikTok juu mimi nataka. Mimi ni mtu mzima, najijua, najielewa na mimi ni mzazi. So wewe ni nani ukuje uanze kunisomea juu ya kudate watu TikTok?
Mm.
Eh. Nani hajai date hapa TikTok? Ni nani hajawahi?
Ati no time wajinga. Ala.
Eh? Mimi sio mtoto wa mtu mimi, hata mamangu mwenyewe alilemewa na mimi.
Hii TikTok kila mtu kama unajua vizuri sana mtoto wako amekushinda kulea hadi umeanza kusimamisha mboro na wanyanya zako, mtoto wako na bibi yako amekushinda even kuwalea, ukaanza kujiuza.
Ndamcall niongee na yeye. Geoffrey, hebu acha Geoffrey, acha kuandika hizi vitu. Wacha bro.
Usiaddress Nyakwar na watoto wake mwenye ako na watoto wake hapo na hapo.
Nyakwar naongea
Mwanaume yoyote mwenye ananiaddress mimi na watoto wangu na unalala na nyanya yako, usinitaje. Mimi niko na watoto wangu 24/7 na hakuna mtoto nimetupa. Wewe mama, bibi yako anahangaika na watoto na unanitaja.
Nani Menace, huyo ni mtu mwenye anaombea mama yangu, huyo ni mtu mwenye anaongea mama yangu kifo, ni mpaka nimechangia, mpaka nimempandisha kwa platform yangu achangiwe.
Eti next. Geoffrey, sasa wewe unaitia watu kifo.
Achangiwe hiyo nyumba. Achangiwe hiyo nyumba.
Unawekea watu kifo na umesahau wewe ndio unaweza kufa mbele.
Nimempandisha kwangu, amechangiwa na watu. Hao watu wananitukana hapo.
Geoffrey naye umemsaidia mara mingi.
Baraka za mtu ni za mtu bwana. Geoffrey hata akipatwa na stress alikuwa anipigaga simu hadi nikiwa ushago.
labda alikuwa amelewa. Hebu acha ndamcall, acha ndamcall.
Tunaongea na yeye. Mimi Geoffrey hata hakuna pesa ashainitumia, hajawahi. Mimi I'm not the category of the people wenye alikuwa anatumia pesa hata siko hapo mimi.
Msamehe.
Anitoe hapo mali kwa kunilea, hajai nitumia pesa mimi.
Na mimi alinipea blanketi niende nigawe, akanipea lunch ya 1000. Alinigauzia, alikuwa ananilipa 40K. Hata wakina Ndegwa wanashangaa. Snow White wanajua tulikuwa tunabaiwa lunch, si kulipwa. Alidanganya watu walikuwa wananipea 40,000 na Geoffrey alikuwa ananipea 1000 niende nikule lunch. 1000 hivi after kugawa blanketi. Si aliruka ati 40K. Wapi? Atoe wapi anipe?
Lakini hiyo pesa, wacha niulize, hiyo pesa ya blanketi mnaongeleaga hadi saa hii na ni sisi tulitoa. Sisi wenye tulitoa si ndio
Nilisemanga ni nyinyi mlitoa tukachukua blanketi. Do you know alienda hapa alikuwa anatulipa every day 40K.
sisi wenye tulitoa ndio tunafaa tuongelee.
Akulipe 40K.
Nyinyi mnaongeleaga na mkutoa pesa yoyote.
40K anasemanga hivyo na Geoffrey alinilipa 1000 Kenya shillings. Menes 1000 Kenya unaonanga naongelelea.
Nimekuja mboka.
Lakini saa zingine Jennifer unanichekeshaga.
Mpaka leo ni baya, ongea na Menes vizuri akutumie nini? Akutumie mnyama.
Menesa buju buju buju.
Nani huyo? Huyu bibi ya Steve akanikome.
Ah, buju buju.
Mi mtu yote mwenye ameshikana na Steve sitaki maneno yake.
Unaona niko na Steve sahi.
Ala.
Ulikuwa wake regardless.
But waliachana.
Oh, Audi ladi na exes.
Ati ex ile wimbo inaitangwa aje Nyakwar? Ex umbwa. Inaitwa
Umbwa.
Si umbwa.
hivyo Nyakwar.
Menes hataki mambo na ex.
Hao Max wa Steve ni hatari kwa usalama.
Kwa nini?
Unajua wamefunzwa.
Tumefunzaje?
Ai, Sheri luko aje lakini
Niko poa.
nimekumia siku hizi hata kujagi kunitembelea.
Nitakuja, nitakuja. Ati sorry dear ex.
Charlie Gabriel umesema utaenda. Menes siku hizi afungui live sana. Na akifungua ako tu na madozi hapo.
Nafunguaga live Fridays peke yake.
Na akifungua ako na bibi yake hapo anarusha lion akitoka.
Nilifungua jana.
Hivyo.
Tosha. Hataki story mingi.
Sheri ndivyo ndo.
Umebadilika lakini umebadilika, that's good.
Ah, unajua
Asi mtu wa chai sana.
Nyakwar, wacha nikupee story.
sasa ukiwa wacha nikwambie Sheri, ukidate lazima ukuwe na boundaries.
Wayne. Uh-huh. That's good. I respect you for that.
That's for sure.
Ya, huwezi kimbia ovyo ovyo kama
Sheryl alienda akajitanisha na Hamisi, amekufa njaa mpaka ametoa jina.
Na by the way, Menas, wewe sijawahi kukusikia na scandal za umalaya.
Nakwambia nilisote hiyo wiki, Jennifer.
Alikuwa na shida naambiwa ende kwani Hamisi hana coins.
Nilikuwa najaziwa gallery ya Lion, hiyo ingine puf, kaput.
Lakini hata ile walikuwa nakupeanga Lion.
Yeah, ai Lion weekly bana, hiyo si mchezo.
Mwenye ameangukia ni huyu mwenye amejitanisha na Bazu leo. Huyu atakula vizuri.
Hi Wayne, good afternoon.
Kuna nani? Cheryl Gabriela umepata mwingine mpya.
Sina nimeweka bio single not searching.
Kwani umeshawacha Hamisi?
Niliona.
Mi sina mtu sahi tukiongea. Na sitaki.
Na Hamisi, Hamisi ni wako.
Lakini Sheryl Gabriel ni kama watu wa kwenu walikuroga wakale.
E, mimi nilirogwa, niyo nayo nilishajua.
Jennifer, si mimi nafikiria ako na Hamisi.
Hamisi aliushawachwa.
Nilishaacha.
Na huyu mwingine mwenye alikuwanga na mspoil anaitwa nani tena?
Oh!
Ala.
Hebu nipandishe meni yangu hapo ya kuchukua meni.
Cheryl wa Menace.
Lakini unaona ameanza kuchafua. Maana hebu nichukulie life goal moja. Kasirika tu.
Eti Cheryl.
Nyakuwa kama huu ni ex wa ati rafiki si rafiki yangu.
Gabriela, you are not hosting today. She's coming to host.
No, Wayne, I'm here with Nyakwar. Nyakwar is my friend, so she invited me to come to her live today. Eti BK.
Dada babu umeandika nini?
Mamtanikoma nyinyi.
Hata sijaona. Imepita.
So everybody who gifts me is now my boyfriend. You guys, really?
Alex.
Lakini nayo ni ukweli.
Oh, unaambiwa uko na Alex. Alex ni nani tena Gabriela?
Alex. Au ni goda baba ya kuchezea akili.
Oh.
Ai, Geoffrey na watu.
Zoom Kadama ameenda kucharaza Jenny.
Arichi kwenda huko.
Hebu nione, give me the phone.
Aki Nyakwar anakimbilia simu asikize.
Kadama anafanya nini Menes?
Sijui sija
Si ndio naona unamzoom, hebu mzoom.
Zoom.
hebu zoom Jennifer.
Niliwaambia mkinianza,
Jennifer Bweka, hebu tusikie.
Angalieni maiti next, siwapembelezi takataka.
Twende nalo.
Pesa nije.
Jennifer, kama wewe ni mwerevu unajua kwa nini unacharazwa.
Kanyaga.
Eh?
Hadi wanafikiria ati mimi
Unajua kwa nini unacharazwa?
Njia chebo.
Wako na Nyako. Jennifer wako na Nyako.
Uvunje.
Jennifer si juu ya
Eh.
Kanyaga.
Hadi wanafikiria ati
Weka tusikie.
Wacha nikulete waingize kwa mkundu.
Jennifer si juu ya chebo.
Iko nini? Twende nalo.
ya kwamba Jennifer msiniletee ujinga.
We want violence. There is no peace.
Jennifer
Eh?
Ati wanafikiria ati wamekuja kuniambia.
si juu ya chebo.
Kanyaga kwanza wanaishi kwa vumbi.
Juu ya
Angalia WhatsApp.
Thank you, Wayne.
Iko nini?
Watu wenye naweza kuma Nyako watu waende huko wakuuliwe wakunywe pombe
Peace. Thank you, Wayne.
Walipuliwe mkundu na bunduki.
mkundu.
Twende nalo.
Nataka mama ya Jennifer mtu wa Ukambani amuingize mpaka mkono kwa mkundu.
Mpaka kisu. Twende nalo. Kanyaga. Maumbwa.
Wasiniletee ati wanakuja
Wako na mdomo kama ni kama vinembe za wa mama wa
ya oh, fuck
yaani nataka
waraka kama trakta.
man.
Kwaga saa zingine fikiriaga we Jennifer. Hebu ambia Nyakwar huko, lakini usitaje, ni juu ya hiyo, ni juu ya hiyo.
Si ndo maana si ndo maana ametoka TikTok. Ametoka TikTok. Ametoka hadi TikTok.
Usitaje hapa, hataki maneno mob.
Jennifer, naomba naongea hivi.
Niliongea na yeye.
Oh.
Yaani leo mama
Mm.
Na hiyo siku uliongea naye ndo alinitext akaniuliza, "Hey, are you okay?"
kamati mwanaume mwingine ingiza mbaro kwa mkundu
Mm-hmm.
Eh, I think so.
Niliongea na yeye.
Vuruta Jennifer kinembe, vuruta Jennifer kinembe, vuruta Jennifer kinembe, vuruta kinembe ya
hapo ya Jennifer nakuambia huwa yapo
Nani amenigi?
Jennifer. Kaende kaende.
Oh, thank you bro.
David, give me the phone.
Tukana una hakuna kuchagua nini, hakuna kuchagua kitu ya kwenda nayo kwa wo.
nimeenda kwa Nyakwari wakanianza mimi msinistue Nyako juzi nimeambia watu kuna mtu
Matusi za watu wengine ndiyo tamu.
juzi nimewaambia hapa kuna mtu atakufa.
Bye.
Amekufa ama hajakufa?
Oh no.
Nani amekufa?
Eh.
Hey, mimi nasema wale magifta wenye wanajifanya vierere.
Nani amekufa? Ah, mimi huyo gift alikuwa analipa nitukane.
Jennifer, wacha mi niende, mi sitakai kusikiza vitu vitu.
At least nitapumzika.
Exactly. Amepumzika.
Eh, alikuwa analipa nitukanwe.
Next magifta wenye mmejifanya.
At least nitapumzika.
Next the same thing.
Hey.
Shake that thing. Sungusa rombosa. Mama Jennifer kumbwe. Mtoto wake kumbwe mpaka ingeze mifupa ya wasiniletee.
Watukane maumbu wa matakataka.
Ati Nyakwar na Jennifer mnapiga kwa sababu mimi ndio mnajua.
Wanaotesha hapa vinembe the whole night wakiombaomba like everybody else. Angalia huyu ako na mkono mdomo ya mbuta Nyakwar.
I'm telling you,
Iraracha katera olund meru guogne.
nataka muonyeshe, nataka kuonyesha.
Sura mbovu kama kuma yako Nyakwar. Amepaka koro
Nyinyi ndio sienda amenianza. Nikikanyaga Nyako msimtetee.
olund meru.
Sienda ameanza. Sijasikia. Huyu naye nataka kukanyaga leo na mwende ulevi.
Meru.
Comment section.